BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mkuu wa Skuli ya Sheria Zanzibar Dr. Ali Ahmed Uki amewakumbusha wanasheria, mahakimu, majaji, makadhi na mawakili kuzingatia sheria na kanuni za maadili ya kazi yao ili kuepuka kufanya makosa. Akizungumza katika mhadhara wa maadili ya wanasheria huko Kariakoo, Dr. Uki amesema hatua hiyo itasaidia kutekeleza vyema majukumu yao na kujenga imani kwa wananchi wanaowatatulia matatizo yanayowakabili. Amesema maadili ni kitu cha msingi katika utekelezaji wa majukumu, hivyo ni vyema kuzingatia sheria na kanuni zilizopo ili kuleta ufanisi wa kazi zao.
Madhumuni ya mhadhara huu leo ni kujaribu kutoa elimu kwa wanasheria, mawakili, majaji, mahakimu na makadhi kuhusu namna wanavyotakiwa waishi au wawe na maadili ya aina gani, hususan wakiwa kwenye ofisi zao za kazi. Kwa hivyo hii ni moja katika vifungu vya sheria ambavyo vinahitaji skuli ya sheria kuweza kutoa elimu kwa jamii. Ilikuwa tunakusudia kuwasomesha wale wanafunzi wetu wa skuli ya sheria ambao tunao Tunguu kwa ajili ya kupata elimu, lakini tukaona tukiwafungia wanafunzi wetu wachache, bora tusaidie watu wengi wafaidike. Kwa hivyo humu kuna watu majaji, kuna watu kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu, kuna ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, wanatoka polisi, kuna mahakimu, kuna makadhi, kuna mawakili na wanasheria mbalimbali.
Kwa upande wake, Rais wa Jumuiya Mawakili Zanzibar Slim Said Abdallah amesema lengo la kutoa elimu kwa mahakimu, majaji ni kuwakumbusha maadili yao ili kuhakikisha usawa unapatikana na haki inatendeka kwa wananchi.
Naitwa Slim Said Abdallah, ni rais wa Jumuiya ya Mawakili Zanzibar. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya ambayo yanazungumzia maadili kwa ajili ya mahakama, makadhi, mawakili wa umma yani state attorneys, pamoja na mawakili wa kujitegemea. Lengo la mafunzo haya ni kujenga uwezo katika eneo la maadili, kwa sababu msingi wa kazi yoyote, iwe udaktari, iwe uwakili, iwe uhakimu au jaji, msingi wa kwanza ni maadili. Bila ya kuwa na maadili, maana yake tutegemee kwamba kuna jamii ambayo haina kimbilio ya sehemu ya kwenda kupata haki zao. Mawakili ndio ambao wanawasaidia wateja wao, wawe mawakili wa umma yani state attorneys, wawe mawakili wa kujitegemea, lakini lazima wawasaidie kwa kuzingatia ethics, yani maadili. Mahakimu na majaji ndio ambao wanapokea mashauri kwa ajili ya kuyatolea maamuzi. Lazima watoe maamuzi yale kwa kuzingatia maadili.
Nao wanafunzi wa Skuli ya Sheria Zanzibar wamesema mafunzo hayo yatawawezesha kuielewa sheria na kanuni na maadili yao ili kuepuka kwenda kinyume na maadili ya kazi zao.
Leo tupo katika mafunzo ya sheria na tunategemea kujifunza mengi sana, kwa sababu kama nilivyosema, mawakili mimi ni mmoja wa mawakili watarajiwa inshallah, na haya mafunzo tunategemea kuyafanyia kazi huko tunapoelekea, kwa sababu tukiangalia kama sasa hivi tuko tunaelezwa jinsi ya ni ethics, tunakuwaje na ethics huko mahakamani, tunatakiwa tuwe vipi, tunatakiwa tu communicate vipi na wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni moja katika vitu ambavyo vitatusaidia sana huko tuendapo.
Tunaishukuru Skuli ya Sheria Zanzibar kwa juhudi za makusudi walizochukua kuweza kuandaa kongamano hili na mhadhara huu kuweza kuwawezesha vijana wa Skuli ya Sheria Zanzibar kuweza kufanikisha kujua maadili ya wanasheria na pia kuhakikisha kwamba huko ambapo kwa wanapoenda kuna mchakato mkubwa kuhakikisha kwamba wanajitunza kimaadili, kuhakikisha kwamba haki inaenda kutendeka katika mahakama zetu Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.